Tabora, karibu Toronto.
Saikolojia ni sayansi, ni elimu ya sayansi inayohusiana na maisha ya binadamu na tabia zao na mwenendo wao katika mazingira husika. Na tunaongeza mazingira kwa sababu unapokuwa katika mazingira fulani tabia zako zinaendana pia na mazingira. Kwa hiyo tukija katika malezi, kwanza saikolojia inamsoma binadamu kuanzia siku anatungwa mimba mpaka siku anafariki. Na malezi yanaanza siku ya kutungwa mimba. Kila atakachofanya mama na kila atakachofanya baba na kila ambacho kitakuwa kwenye mazingira yaliyomzingira mama kinamwathiri mtoto aliyoko tumboni. Kiwe chema au sio chema, vyote vitamwathiri. Kwa hiyo kama mama amepitia kitu chema au katika mazingira rafiki, kule ndani mtoto atafurahi, atakaa kwa amani, atapata picha kwamba niko sehemu salama. Lakini kama mama atapitia mazingira magumu, fujo, vurugu, matatizo ya hapa na pale, mtoto vivyo hivyo. Kwa mfano, baba anapompiga mama, mama akahuzunika, mwili utaumia, lakini zaidi atapata huzuni ya kisaikolojia, atapata msongo, atapata mawazo mengi. Tayari ujumbe umeshashuka wapi? Kwa mtoto. Na kama hiyo miezi 9 yote labda familia haikuwa na amani na chanzo kikuu labda kilikuwa baba, samahani kusema, sio kwamba mababa ndio mnasababisha matatizo. Mtoto utajikuta anazaliwa, yani ile hata kutambua tu anaanza kumchukia baba. Sasa unajiuliza, mbona kitoto kidogo hiki kinaanzaje baba akitaka kugusa hivi? Yani ni kwa sababu alisensi toka tumboni kwamba huyu jamaa ni hatari. Kwa hiyo unaenda kushika kichanga, unashangaa kichanga kinalia. Ametambuaje? Tayari network, nikitumia neno network au mtandao ulishasoma kwa dunia sasa hivi watu watanielewa vizuri. Mtandao ulishasoma kwamba baba ni nini? Hatari. Lakini kama alivyosema ndugu yangu pale, kama baba anaonyesha upendo, anashika hata tumbo la mama, anamwambia mwanangu, kwa heri, naenda, tutaonana baadaye, mtoto anajua baba ananitambua. Hiyo ni saikolojia, na nimetoa tu mifano hiyo michache. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa ni kwamba kila linalotendeka linamwathiri mtoto. Na kuna watu huwa wanauliza, je, kama baba yuko mbali, kwa hiyo hata huko aliko litamwathiri mtoto? Jibu ni ndio. Umeacha familia Tabora, unaishi Mwanza. Kutokuwepo kwako tayari ni athari. Hata kama kutokuwepo kwako kuna sababu za muhimu sana, hasa za kiuchumi kama tunazozitumia sasa hivi. Uwepo wako ni muhimu kwa mtoto anayekua. Tunaelewa, tunatambua maisha lazima yaendelee, pesa lazima tutafute, lakini hatuwezi kukana ukweli kwamba uwepo wa baba ni muhimu kwa mtoto anayekuwa yuko tumboni na hata akishazaliwa, kwa sababu malezi yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa hiyo ni kujitahidi, ni sawa na lile la kuachia wadada wa kazi. Watu wengi tukiwa na makundi ya watu wanasema haiwezekani, dunia sasa hivi lazima wadada wa kazi walee tu. Sasa mimi huwa nasema sawa, lakini kuna jinsi ambavyo unaweza ukabalance. Umeamka saa ngapi? Umemwandaje mtoto? Umemuagaje? Umeandaa mazingira? Una uhakika kwamba binti wa kazi maziwa yapo, hiki kipo, umemjali, umemwonyesha na yeye upendo, kwa sababu anabaki amesimama kwenye nafasi yako. Na ukiwa kazini umepiga hata simu, mtoto anaendeleaje, amekula, na kukumbusha mpe maziwa, na hilo likushinde, kwa sababu kuna wamama au baba akishaondoka mgunji mwenzangu, utamuona jioni ndo anasikilizia, kumbe na watoto wapo. Kwa hiyo bado malezi yanaweza yakaendelea hata kama uko busy, lakini unaweza pia ukaweka ratiba. Kuna kazi zetu wengine mtu anaweza akachomoka akaenda akarudi. Kama haiwezekani, basi tumia simu ili uendelee na shughuli nzima ya malezi. Saikolojia sasa hapo inasemaje? Kuna mwanasaikolojia mmoja tena wa kike anaitwa Ainsworth, alifanya utafiti wa hali ya juu na akaja hadi Afrika kwamba mtoto anayelelewa na house girl ana tofauti gani na mtoto ambaye ameshikamana na mzazi. Kilichojulikana au kilichotokea ni nini? Kuna maneno mengine ya Kiingereza najaribu kuyaweka kwa Kiswahili, bonding na attachment, muunganiko. Yaani kiasili Mungu alivyotuumba sisi tukiwa watoto, umri wa 0 mpaka miaka 2, kuna vitu tunaviita kwamba ni vya muhimu sana ambavyo lazima vitokee. Na kitu mojawapo katika umri huo ni muunganiko wa mtoto na mtu mmoja ambaye ni muhimu sana katika maisha yake, ambaye kikawaida tungesema huyo mtu ni mama. Sasa mama hayupo, yuko kazini, si ndio dunia sasa hivi? Kwa hiyo mtoto anachofanya, kwa sababu ni lazima ajenge muunganiko na mtu mmoja, na nitakwambia kwa nini huo muunganiko. Atajenga sasa huo muunganiko na binti wa kazi, wewe si haupo? Anajenga muunganiko na huo muunganiko. Kwa nini? Muunganiko unatufundisha kuamini na kujiamini na kuaminika.
Kiasi kwamba kuna watu mpaka saizi umri mkubwa hawezi kuamini, ila paliharibika akiwa na miaka 2. Kwa hiyo ule muunganiko sasa, mtoto anajua huyu binti wa kazi ndo kila kitu kwangu, bila yeye maisha hayapo, kila kitu, kila kitu. Kwa hiyo atajifunza kila kitu kwa binti wa kazi, chema na kibaya. Ataamini kila kitu cha binti wa kazi na maisha yake yote yatakuwa ni binti wa kazi, kiasi kwamba siku binti wa kazi ameondoka itakuwa kama msiba, afu wewe hautaelewa. Yaani kitu ambacho mtu unapitia ukifiwa na mtu muhimu katika maisha yako, ndo yule mtoto atapitia siku akigundua yule binti wa kazi hayupo tena, na hivyo atadhurika pia kisaikolojia. Lakini akishapata akili akakua, akaanza kufikisha miaka 4 5, alafu akagundua kumbe huyu sio mama, mama ni huyu, psychological torture. Ataona mama kuneglect, mama aliniacha, yani hakunitunza alivyopaswa, kama kwa sababu huyu ndio mama, kumbe huyu ndio nilipaswa nifanyeje, ni bondi naye, niunganike naye, lakini kumbe mama aliniweka pembeni, ndio maana nikabondi na huyu. Kwa hiyo ataanza kujiuliza, hivi mama ananipenda? Lakini inaanza kufanya kazi, mama ananipenda kweli? Sasa anaweza asijiulize kama ninavyojiuliza sasa hivi, kwa sababu natumia akili ya ukubwa, ila mtoto anaweza akatumia tu hisia na kuonyesha tabia zake. Tabia zitaanza kuonyesha kwamba hakuthamini kama mama, afu unashanga. Au inatokeaga hata sasa hivi unakuja afu mtoto analia, yani analia anakimbilia binti wa kazi baada ya kufurahi kumpokea mama amerudi. Hapo unajua kabisa kosa limefanya nini, limeshaanza. Amebondi, ameunganika na binti wa kazi. Jukumu la kulea namba moja, anayewajibika wa kwanza ni mzazi. Binti wa kazi atatusaidia ndio, walimu watatusaidia ndio, lakini wajibu wa kwanza wa kulea ni mzazi. Sasa shughuli, utafutaji, uchumi, pesa ndio, lakini usisahau mimi niko hapa kuwekea mstari kwamba hata kama hayo yapo, jukumu la kwanza la kulea ni la nani? La mzazi. Na wanaotekeleza watoto wanisikilize, na wanaoharibu maisha wanisikilize, na kadhalika na kadhalika. Asanteni sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.